Na siku leo wakati nakueleza Auntie Ezekiel ameweza kushuhudia namna ambavyo alipata msaada kwenye masuala ya uzazi mpaka kuwapata watoto wake. Sasa tuko na mtaalamu ambaye amehusika kumsaidia Auntie Ezekiel kwenye hayo masuala. Kwanza mama, heshima yako.
Mimi mzima kabisa, habari yako?
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Hosiana Sanga.
Kiprofessional ni daktari ama ni mtabibu ama ni nani?
Okay, mimi nimesoma na degree Bachelor of Arts in Arts, lakini nilibase kwenye mambo ya psychology na nilikutana na hichi kitu ninachokifanya miaka 10 iliyopita. Nilibase kwenye mambo ya afya, kudili na mambo ya virutubisho. Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza afya ndani ya miaka 10 serious. Na afya ya uzazi nina miaka 5 almost 6 sasa hivi nafanya, nadili na mambo ya uzazi.
Na umewasaidia watu wengi.
Nimesaidia wanawake zaidi ya 700 kubeba ujauzito na nina magrupu ya WhatsApp ninayo, hata kwenye simu naweza nikakuonyesha wajawazito. Wakisha conceive na waweka kwenye magrupu, kuna vitu wanajadiliana, vyakula, jinsi ya kula, jinsi ya kutunza ujauzito hivyo.
Sawa. Kwa auntie yeye amesema wewe ni mmoja wa watu ambao ulimshauri mpaka akampata mtoto wake wa kwanza baada ya kujihisi kwamba ana shida. Ni shida gani Auntie Ezekiel alikueleza anayo na wewe uligundua ukaona umshauri au umsaidie, na ulimsaidia kwa namna gani mpaka akaweza kufanikiwa?
Shida yake ilikuwa kwenye upande wa hormone imbalance. Alikuwa na matatizo hormone has balance. Kuna hormone nyingine huwa inaitwa estrogen, huwa inakuwa iko juu. Kwa hiyo ndo shida ilikuwepo hapo. Kwa hiyo nikampa products, hormone zikabalance, akaweza kuconceive. Yes.
Sawa. Na kwa wengine ambao ana marafiki zake mfano kama Wema, tumesikia hapo unawasiliana naye, kuna mikakati yoyote anaweza akapata mtoto au kumsaidia, au kuna namna yote, kuna matumaini yoyote? Kwa sababu ni mmoja wa mtu ambaye hata watu wakimwangalia wanahisi kwamba amekata tamaa kutokana na jambo hilo ambalo amehangaika nalo kwa muda mrefu.
Okay. Kuhusu Wema, nakumbuka nilimsaidia maneja wake, ni Mandapanya kama nadhani utakuwa unamfahamu, akaweza kuconceive pia, na yeye alikuwa na matatizo ya fertility tu, ngoja niseme mpaka hapo. Nikampa product tena, yeye aliconceive watoto mapacha. Sio kwamba mimi nilimpa dawa za mapacha, mimi nilimpa product, sawa, virutubisho vikamsaidia akaweza kuconceive mapacha. Kwa hiyo aliniconnect na Wema, sawa. Sasa kwa sababu unajua Wema ni star, kwa hiyo sipendi sana kuzungumzia kuhusu Wema Sepetu, lakini ni mtu ambaye tunawasiliana naye, naongea naye hivyo, na kuna vitu ambavyo vinaendelea behind, kwa sababu wale ni mastaa, huwezi tu ukaanza kumzungumzia mtu kama ambavyo anti nimemsaidia, lakini siku tu mwenyewe kaamua kukizungumza hicho kitu kakizungumza.
Kwa hiyo ulivyomsaidia kupata mapacha ikawaje? Yaani hapo kidogo umeeleza kitu kizuri.
Ana watoto wake mapacha mpaka leo. Yes, na aliniposti kwenye page yake na mimi nikamposti hivyo.
Au mapacha ni mimba au? Sababu hatujawahi kusikia gaza.
Ni Mandapanya, ni manager wa Wema Sepetu.
Ah, nikajua Wema.
Kwa hiyo Neema ndo aliniconnect na Wema Sepetu, yes.
Kwa hiyo Neema ulimsaidia akapata mapacha, ambaye ni meneja wa Wema. Na Wema yeye ndo unasema unataka kuzungumzia, ila kuna namna mnazungumza.
Atakapokuwa tayari mwenyewe atakuja kuzungumzia, kama ambavyo leo anti kawa tayari kaja kuzungumzia.
Kwa situation yake, ina maana unavyoiona kuna uwezekano siku moja akampata mtoto. Kwa
Anapata mtoto vizuri kabisa. Anapata mtoto vizuri kabisa kwa sababu Wema pia yuko very okay, anaenda menstruation period, anapata tu mtoto. Yes.
sawa, kuna umegusia masuala mengine wakati unazungumza kwenye press, swala la nguvu za kiume na masuala ya wanawake hizo kubalance yanasababishwa na kuna namna ya vyakula ama ni mwingine anazaliwa navyo ama inakuwaje? Hebu tueleze vijana ambao kidogo wanapata hizo changamoto.
Okay. Kuna wengine wanazaliwa hivyo, lakini 90% naweza nikakwambia ni kwa sababu ya lifestyle, mitindo ya maisha tulionayo sasa hivi. Watu wa zamani walikuwa wanakula sana matunda, mboga za majani, mizizi, vyakula ambavyo ni natural remedies. Lakini sasa hivi kutokana na lifestyle, maisha tulionayo, uwezekano wa kupata pia chakula hivyo, yani hata mtu anaweza akasema mimi nakula natural nini na nini. Wakulima pia wanavolima hawaangalii afya, wanaangalia market. Kwa hiyo wanatumia mbolea za chumvi chumvi ambazo zinaenda kuaffect mifumo ya uzazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta hii imepelekea wanawake wanakuwa hormone has balance kwa sababu hawapati Ule mlo sahihi ambao unatakiwa, na wanaume pia inapelekea wanakuwa hawana matatizo ya nguvu za kiume, sawa. Especially kwa sisi ambao tuko hapa Dar es Salaam, unakuta mwanaume asubuhi anakunywa zake chai kama kawaida, mchana anakula chips, jioni anakula chips. Kwa hiyo hivyo ni vyakula ambavyo sio vinavyoongeza nguvu. Kuna vyakula kama sweet pot, viazi vitamu, umenielewa, miogo, alafu kuna ugali wa dona, hizo brown rice ni nani, lakini unakuta watu watuli hivyo, unakula junk food. Yani mtu akila junk food akienda Mlimani City pale akinunua maharage yapo kwenye kopo ndo anaonekana, maepo nini na nini hivyo. Lakini kuna vyakula vile ambavyo vinaongeza nguvu hatuvipendi kwa sababu tupo tunaangalia sana testi mdomoni kuliko virutubisho ambavyo tunavipata mwilini. Kwa hiyo hii imepelekea na inasababishwa pia kwa sababu lifestyle hiyo inaanzia mtoto toka akiwa mdogo kabisa, sawa. Watoto wa sasa hivi wanavyoenda shule wanafungiwa chakula, wanaenda nacho shule, wameweka humo sausage, umenielewa, wanaweka chips. Kwa hiyo mtoto anazaliwa yuko katika mazingira hayo hayo. Ikishafika mtoto sasa anatakiwa aweze kubalea au avunje ungo, changamoto inaanzia hapo.
Kwa chips mayai, ulaji mwingi wa chips mayai unapelekea hatari ya kuwa na pungufu.
Yes, kwa sababu mafuta, sukari kwa wingi. Chips mayai ni mafuta, sukari kwa wingi, na hiyo lazima ipelekee nguvu zinakuwa hazipo, tunakuwa hatujapata vile virutubisho kamili. Ili homoni ziweze kubalance, unahitaji ule nafaka kamili kwa wingi. Nafaka kamili ni vyakula vyote ambavyo havijakobolewa kama hizo soya, ngano, mchele, dona. Lakini vyakula ambavyo hatuvipendi kwa sababu viko tasteless sometime, tunapenda hizo burger, pizza, chips, soda. Yeah, ni vyakula vizuri lakini it is too, yani tunakula kwa kupita kiasi na tumefanya kama ndo lifestyle yetu, yani maisha yetu. Kwa hiyo anakuja kuaffect na ili tatizo la fertility ambalo liko sasa hivi 2 to 5 years to 10 years itakuja kuwa worse zaidi ya sasa hivi. Yes, kwa sababu yani ndo ndivyo tunavyoendelea na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo itakuja baadaye, yani itakuwa ni
Ni vijana wa rika gani ambao wanalalamika sana nguvu za kiume ni changamoto, au ni watu wazima sana? Yaani kwako unapokea simu za watu wa rika gani hasa wanaolalamikia kwenye swala la nguvu za kiume?
Kuanzia miaka 30. Miaka 30, wanaume sema mpaka miaka 60, lakini asilimia kubwa pia watu wenye changamoto ya sukari wana changamoto sana ya nguvu za kiume. Yeah.
Yaani vijana miaka 30 nguvu hamna.
Yes, kabisa serious.
Na sasa kwenye tiba zako zinakuwa ni za kiasili, ni ushauri wa namna ya kutumia vyakula, ama ni tiba kama tiba ambazo anaweza kupata hospitali? Yaani tiba zako zinakuwaje?
Okay, ni natural remedies au unaweza nikaita ni virutubisho ambavyo tunawapa, alafu namshauri pia jinsi ya kula. Sawa. Namshauri jinsi ya kula. Mimi huwaga nawaambia kabisa, nikishampa product namwambia acha kula chips, acha kunywa soda. Kwa sababu najua tu hivyo ni vitu ambavyo mtu anakula kila siku. Kwa hiyo nikishamkataza tu hapo, lazima atatafuta kitu kingine cha kula. Yeah. Kwa hiyo ukishamkataza tu hapo kidogo unakuwa umemsaidia kwa kiwango fulani, ataanza kutafuta vitu vingine. Lakini unakuta wanawake wana discipline sana. Ukimwambia tafuta sweet potato, kula matunda, kula hivi nini na nini, anafanya na unakuta ana conceive. Alafu kwenye swala kama hili sometime hata alihitaji dawa, na watu sijui huwa wanafikiri labda sijui tunatumia kitu gani au sijui magic gani hivyo. Ni kwa sababu ukishakuwa unakula vile vibaya, hapa naenda deep kidogo kwamba mwili wa binadamu umetengenezwa na seli, sawa? Seli zile chembe hai, sawa? Zile chembe hai zinahitaji kulindwa, kuzalishwa mpya na kuwa renewed, yani zijirudufu, ina maana. Umenielewa? Sasa unavyokuwa unakula vyakula ambavyo sio nafaka kamili, umenielewa? Vinaenda vinaharibu ule ukuta wa seli. Kwa hiyo virutubisho vinakuwa vingi ndani, uchafu hautoki nje. Sasa utakavyompa virutubisho, inakuwa hata ikitokea ameenda hospitali akinywa dawa zitafanya kazi, kwa sababu seli zake zinakuwa ziko tayari kupokea virutubisho na kutoa uchafu nje. Ndio maana unakuta mtu anakaaga hata wiki nzima hajapata choo, kiafya haitakiwi. Ina maana seli zake zimefunga. Kwa hiyo ukimpa virutubisho vinafungua seli. Ina maana hata akila yale matunda yanafanya kazi, hata akinywa dawa za hospitali pia zinafanya kazi. Ushaonaga mtu anaumwa malaria anaenda hospitali, baada ya mwezi mmoja imerudi tena, dawa hazijafanya kazi kwa sababu seli zimefunga. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa sana ambacho tunakifanya hapa. Ndio maana unakuta mtu kahangaika kupata mtoto 5 years, unampa 1 month ana conceive.
Kuna mwingine anaweza kahisi labda kuboost ama kuzijaza nguvu za kiume ni kutumia njia nyingine kama vumbi la mkongo, sijui kama hizo mshawahi kuzisikia, ama kutumia hizi baadhi, kuna energy fulani drink ambazo ziko zinatoka zinakuwa heavy na zenyewe. Kwenye matumizi ya namna hiyo, nyinyi kitaalamu mnashauri watu kufanya hivyo kwa ajili ya kuboost nguvu za kiume au kutumia hata zile Viagra na vitu vingine?
Okay. Sitaki sana kuzungumzia hivyo vitu vingine kwa sababu nitakuwa naharibu vitu vya watu wengine. Lakini tu ninachokuambia kwenye swala la uzazi ni mfumo. Yaani kuna mfumo kabisa wa uzazi wa mwanaume, kuna mfumo wa uzazi wa mwanamke, sawa. Kwa hiyo utakavyotumia vile vitu vya temporary, useme okay sawa, umetumia umepata nguvu, mwanamke yuko wapi hapo hapo ufanye. Itakusaidia tu kwa kile kipindi. Kesho utarudi swala liko pale pale. Ndio maana nilivyokuambia kila kitu kinaanzia kwenye seli, kwenye chembe hai. Kwa hiyo unatakiwa urekebishe chembe hai. Sasa mimi product ninazotoa zinaenda kurekebisha mfumo wa uzazi. Kwanza mimi nikikupa product za nguvu za kiume, sio kwamba nitakupa saa hiyo hiyo usikie saa hiyo hiyo hamu mwanamke yuko wapi, sijui ufanyaje, sijui nini na nini. Ina take time kwa sababu
Unamgusa sana kameramani hapa.
ina take time kwa sababu inaenda kurekebisha mfumo wa uzazi wa mwanaume. Umenielewa? Sasa mfumo wa uzazi wa mwanaume sio kitu cha dakika mbili au dakika ngapi. Tumeelewana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda in progress, na ukija ukikaa vizuri ukipona unapona moja kwa moja. Sio ile tu saizi mambo nini na nini tayari, kesho tena ukitaka tena unakunywa, kwa sababu inaenda kukuharibia sasa mfumo mzima.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa darasa.
Yes.